Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi hii inayoitwa Kosa. Na katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Rotarian Babu alikuwa anawasimulia wale vijana wake, namzungumzia Samita pamoja na Idi, historia nzima ya maisha yake yeye pamoja na rafiki yake Simon. Na katika kuwasimulia huko, Rotarian Babu alikuwa ameishia pale ambapo rafiki yake Simon alikuja nyumbani kwake na kumwambia kwamba wamepewa mpango mkakati wa kwenda kuwaua maraisi. Na Rotarian anaonekana kushtuka sana baada ya kupewa taarifa hiyo na Simon kwamba wanatakiwa kwenda kuwaua maraisi. Je, nini kilichoendelea? Basi karibu. Idi, Samita, mimi nilishtuka sana baada ya kusikia hayo kutoka kwa rafiki yangu Simon. Ikabidi nimuulize Simon, tunafanya nini sasa? Simon akasema maamuzi ya mwisho ni kesho tutakapopewa hiyo kazi rasmi ambayo mpango wake ni mwaka mmoja hadi kukamilika kwake. Nikatulia kimya bila kuwa na jibu wala swali la kuuliza. Akili yangu niliona kama vile imeganda kwa jinsi ambavyo hata kuchemka ilishindwa. Kesho ikabidi tukatae, na tukikataa huenda wakataka kutuadhibu. Hapo itabidi tupambane, kisha tunapotea na kwenda kujificha Berlin, kwenda kuilea familia zetu. Na haitakuwa ngumu, kwani tayari tuna biashara kubwa na sehemu kadhaa hapa duniani, alisema Simon. Nikamtazama usoni kisha nikataka kumuuliza kitu, lakini akageuka na kuondoka. Hatari kubwa sana hiyo. Ilikuwa sikuwa na imani kama hao wajinga walikuwa na mpango kabambe hivyo. Siku iliyofuata kweli tuliitwa kikaoni na kuelezwa kama ambavyo Simon alinieleza. Kwa pamoja tukapinga. Cha ajabu hawakusema kitu, wakaturuhusu tuondoke. Sisi tukaondoka moja kwa moja, kila mtu akaelekea kwake. Lakini Simon akaniambia kwamba sina budi kujaza gari mafuta, na akaniambia nihakikishe ina uwezo mkubwa, kwani kutoka hapo hadi Berlin inabidi tutumie gari kuwazuia kutufuatilia kwa urahisi. Ikawa hivyo. Wakati nipo nyumbani nikiwa natazama filamu moja hivi ya kifalme, mlango ulivunjwa kwa ghafla sana na wavunjaji wakaingia kwa kishindo kikubwa sana, lakini walikuta sebule iko tupu. Nilikuwa nimehama hapo kwa kasi kubwa mno na kuitazama idadi yao nilipokuwa nimejificha kwenye kona moja mule ndani. Haikuwepo jinsi zaidi ya kuingia mapambanoni. Nilipambana sana na kwa muda mfupi tu nikawa nimekimaliza kile kikosi. Mara simu ikaingia na ilikuwa simu ya Simon. Akaniuliza vipi? Nikamwambia nimevamiwa. Akasema kwa hiyo ni salamu, kwani hata yeye ametumiwa hiyo salamu na ameirudisha ilipotoka tena kwa simanzi sana. Akanitaka Simon nitoke bila usafiri kwa njia za panya na tukutane mjini. Nikafanya hivyo. Nilipofika mjini nikamkuta amevaa jeans nyeusi na fulana nyeupe, huku akiwa na kofia kubwa ya Kiapolo. Akanikabidhi gari huku akisema hatuwezi kusafiri kwa kutumia gari moja, kwani nyuma yetu kuna watu wanataka uwepo wetu. Hivyo ni bora sasa mmoja afe lakini mmoja abaki, ili aje kuwa baba wa familia zote. Safari ya nguvu kuja Berlin ilianza na kwenda kuanza maisha mapya kujificha na familia zetu. Mwaka mmoja mbele, wote wawili tukawa baba, mimi nikiwa na mtoto wa kike ambaye ni wewe Samita. Jina hili ulipewa na mama yako mkubwa ambaye nilikuwa nikiishi naye huko Berlin. Akasema hilo ni kwa ajili ya kukumbuka au kumkumbuka mama yako aliyeuawa kinyama sana na Raban. Huku ndugu yangu akanipa utani wa mara kwa mara kwamba kijana wake Idi ambaye ni wewe, lakini pia mama yako akiwa na ujauzito ambao ulikuwa unakaribia kufika mwisho. Wewe si Muislamu Idi, jina lako ni Idi Alan, ila tulikuita Idi kwa ajili kupunguza nguvu na muda wa uhitaji, lakini ndilo lililokuzoea, hatimaye ukalitumia hilo kila upande. Jina lako ni Idi Alan. Ninyi mliishi kwa furaha ya mwaka mmoja, kwa kuwa wazazi wenu wote tulikuwapo, lakini Happy ndiye aliyekuja na balaa.
kwani aliondoka na maisha ya mama zenu wote wawili. Mke wangu alipokuwa hospitalini kwa ajili ya kutoa msaada kwa mke mwenzie, kundi la Rabani likavamia, likiwa linaongozwa na kijana mdogo sana aliyemwahidi ubaya baba yenu Takley. Aliniulia mama yenu akiwa ametumwa na Rabani. Pia alimuua mama Happy mara baada ya kujifungua na kumwacha mtoto kutokana na kuwa hakuwepo kwenye hiyo wodi. Alikuwa kwenye chumba maalum cha uchunguzi. Walifanikiwa kututia uchungu, lakini pia walimtia Simon wazimu wa maisha. Miaka 5 ya umri wenu akawa ameanza kuwafunza mapigano. Nilimsia aache kufanya hivyo, lakini akasema ana mpango wa kwenda kuwatia wazimu watu waliomuulia wake zake, kwani umempa mateso sana ya kuwalea watoto wao akiwa peke yake. Mafunzo kwenu yaliendelea. Siku moja akaniambia ile siku aliyokuwa akiisubiri ndiyo ambayo sasa anakwenda kuitekeleza. Ila kabla hajaenda akanisihi jambo moja, kwamba anajua hatoishi miaka mingi tena. Akasema wanaye ni lazima nihakikisha wanaishi na wanaishi kwa kuja kuwasambaratisha hawa watu. Sitaki wanangu waishi kwa furaha kama hawa watu hawajaisha. Nikifa mimi, kazi yako ni kuhakikisha unawatafutia mahali pa kuwapeleka wanangu. Kisha unatafuta nini maana ya mfumo wa pyramid ili uwape watoto wetu mwanga wa kuweza kuishi kwa kuwasambaratisha hadi wakuu wa mpango huu, na sitaki waje watumike kuwaua watu wasiokuwa na hatia tena. Simon aliongea hivyo kisha akaondoka. Siku ya pili alienda zake Hamburg mwenyewe, akasema atarudi na akifa atakufa kwa kuwa kufa ni mpango wa haki. Siku ya pili yake alirudi, lakini akiwa na ni mtu aliyesababisha madhara makubwa sana, kwani Ujerumani nzima ililia baada ya jengo lile kuteketezwa na baba yenu. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa uongozi wote. Alipofika nyumbani akanipigia simu na kuniambia kwamba amefanikisha lengo lake na Ujerumani inalia kwa tukio hilo, na amesema hana hata siku moja ya kuishi. Nilipomuuliza kwa nini, akanijibu ya kwamba amekutana na Takley na kumwambia kwamba hawezi kumuua, kwani aliishi kama baba kwake, ila anamfungia nyuki na atakufa akiwa nyumbani kwake, huku akiwakosa watoto wake wote ambao atawatafutia mahali pa kuwaweka hadi akihitimu mafunzo yake kwa Rabani, ndipo atajua watumie vipi watoto wake. Na amempa taarifa Rabani kwamba yeye ndiye aliangamiza lile jengo, na kwa kuwa alikuwa na nafasi ya kumuua ameonelea asifanye hivyo, na kazi hiyo ipo mikononi mwa Rabani. Nikamwambia, kwa nini hukumwangamiza huyo kijana? Simon akasema alikuwa na uwezo wa kuuawa yeye na huyo kijana, kwani alipambana hadi akawa hoi, lakini hakuua. Huenda kuna mpango umepangwa kwake, na inawezekana atakuwa amefungiwa kifaa cha kumfuatilia, kwani ameambiwa kwamba atatumiwa vijana wa mfumo wa pyramids na ndio watakaomwangamiza. Akanisihi tu Simon kwamba niende kuwachukua watoto na yeye atapambana kufa na kupona kwa mara ya mwisho. Ile ilikuwa ni roho ya kufa tayari. Simon alisema hata kifa nisijali, kwani hakuna siku ambayo anakufa akiwa na matumaini mapya kama kipindi hicho. Alinisisitiza sana kwamba mtakuja kukutana tena, maana ni ndugu wa damu na alama inayotambulisha ni hiyo ya usoni. Nadhani ile video mmeiona, na hicho ndicho kilichotokea. Na mimi niliwaokoa nje baada ya kuona waliotaka kuwapora wakiwa wanapambana na kumuondoa baba yenu kwa moshi wa sumu. Unaweza kuona kama mliokolewa mkiwa na umri mdogo sana, lakini si hivyo. Umri wenu ulikuwa umepanda kidogo na mlisharithishwa karama ya ngumi. Walipotoka nje hawakukuta kitu, badala yake walikuta patupu. Nikaondoka kurudi nyumbani Marekani, nanyi mkiwa hivyo hamjitambui. Nikawapeleka kwenye kituo kile cha kulelea watoto yatima. Ulikuwa na miaka 5 kama sikosei, Idi, lakini Happy alikuwa na miaka 4 tu. Kuna baadhi ya mambo Unaweza kuyakumbuka kwa umri huo, lakini sio yote. Naam. Ama kwa hakika ilikuwa ni historia ya maumivu sana. Kumbe alikuwa na baba mwenye upendo na aliyejitoa kuitengeneza familia yake kwa nguvu na maumivu makali. Macho alikuwa akiyafinyafinya kwa hasira kali sana, hata ile aliyodhani ni ndoto sasa akaitoa kichwani mwake na kuona kumbe alikuwa ni maono na sio ndoto kama alivyokuwa akidhani. Idi Alan akamtazama Rotarian babu kisha akamuuliza kuhusu huyo mtoto mdogo aliyemwangamizia mama yake. Rota akamtazama huyo kijana kisha akamjibu, Takley ni mtu hatari sana na ni muuaji asiye na huruma. Amejifunza mapigano kwa walimu mbalimbali na ana tabia kumuua kila mwalimu, hasa anapomaliza kupewa mafunzo hayo. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa maana moja tu, hataki kuwa na mpinzani duniani. Anataka yeye ndio awe mwenye uwezo mkubwa wa mwisho. Huyu ndiye mwenye kuwamiliki wauaji wa kike kama nilivyowaambia. Na kuna habari tayari zipo kwenye mikono yangu. Mauaji yaliyotokea Hamburg kule kwenye lile jengo kubwa hayakuwa mauaji ya daraja dogo, na siri ya mauaji yale ni yeye. Tayari anamiliki muuaji mwingine wa kike baada ya yule wa awali kuuawa huko Afrika ya Kusini. Nitamtafuta huyu mjinga na atalipa yeye na wenzake. Najua umesema huyu hana kazi sana na sisi, lakini naamini yeye ndiye chanzo cha kumkosa babangu. Huyu ni mwoga sana wa kujionyesha mapema, japo ni mtu hatari sana kwenye mapigano. Kumpata huyu ni ngumu sana, kwani hadi sasa hajulikani alipo. Aliongea Rota kisha akasimama huku mkononi mwake akiwa na CD. Akasogea nayo hadi ilipo luninga na kubofya kwenye kifaa kidogo na kuipachika ile CD. Baada ya kuiwasha akachukua remote na kurudi mahali alipokuwa amekaa mwanzo. Hii ni Ujerumani ya baadaye ambayo imeandaliwa na viongozi watatu wakuu kutoka Tanzania, Kenya na hapo Ujerumani. Najua unaweza kujiuliza ni sababu ipi iliyopelekea kiongozi huyu mkuu hapa Ujerumani kuweza kushirikiana na nchi ambazo ndio kwanza zinaanza kukua kiuchumi. Tanzania sasa ilivyo si Tanzania miaka 20 ijayo. Tanzania ijayo ni Tanzania kuu na ni Tanzania ambayo inakuwa kwa kasi sana. Mali zake za asili ni miongoni mwa vigezo pekee vilivyomfanya huyu bwana wa huko Ujerumani kuweza kushirikiana na nchi hiyo. Lakini pia Kenya ni nchi ambayo tokea zamani ilikuwa ikitamaniwa sana na Wajerumani. Ukaribu wake na nchi ya Tanzania ndiyo sababu iliyopelekea kuwa miongoni mwa nchi shiriki kwa Ujerumani. Anataka kuwa mtu mwenye taifa kubwa sana huyo mtu, na nyuma yake kuna mtu mmoja ambaye yupo karibu sana na rais wa nchi hii. Huyo ndiye anayevujisha au kumpa habari nyingi za siri kutoka Ikulu. Aliongea Rota Babu kisha kairuhusu ile CD ianze. Yalikuwa ni mambo ya kutisha mno. Ujerumani ya baadaye ilikuwa inaandaliwa kwa mambo makubwa sana. Ilikuwa imeandaa ramani kubwa na vinu vya kutengenezea silaha za maangamizi na za kisasa kabisa. Ramani ya majiji ya nchi hiyo ilikuwa imebadilishwa kabisa. Ilikuwa ni inakwenda kuwa Ujerumani mpya kabisa na yenye nguvu kubwa. Mpango wa kuua watu wengi kwenye hizo harakati, mambo hayo yalikuwa yakifanyika kwa siri kubwa na utaalamu hali ya juu sana. Hakuna jambo lililokuwa bayana hata moja, na hata hiyo ilimtisha sana Idi Alan pamoja na Samita. Na hata CD hiyo ilipokwisha na kuwekwa ile flashi, haikuwa na mambo mengi sana, lakini ilihifadhi majina matatu makuu ambayo yalikuwa hayana ubini: ni John, Razak na Saidi. Haya mambo yote umeyajuaje Father? Alihoji Idi. Rota alitazama ile CD mwanzo mwisho bila kujibu chochote, na kwa kuwa ilikuwa ni CD iliyobeba picha fupi, akawatazama vijana wake kwa pamoja, kisha akayagandisha macho yake kwa Idi akamjibu, unapoamua kufanya jambo ambalo hitimisho lake laweza kuwa gumu na baya, basi huna budi kufanya maandalizi leo ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakusaidia. Hakuna kitu kibaya duniani kama kufanyiwa ufisadi ndani ya familia yako, tena na mtu mmoja anayejiita mwenye nguvu. Hata kama hujabarikiwa kuwa na nguvu kubwa, lakini unaweza kupambana kwa namna yoyote ile. Kazi hii inafanywa kwa uchungu mkubwa sana na hasira ndani yake. Aliyefanya kazi hii si mwingine bali ni mama yenu mkubwa. Huyu alikuwa ni dada wa mke wangu, alifahamika kwa jina la Jelin.
Huyu ni yule ambaye alikoswa na kifo baada ya Raban kwenda kuiangamiza familia ya mke wangu. Akapotea kwa muda mwingi sana na kufanikiwa kujipanga vya kutosha. Hata wakati tunaishi naye alikuwa na lake moyoni, lakini hakusema. Siku aliyouawa mke wangu, nami kutimkia huku na yeye kumwacha pale nyumbani pasipo kumwambia kwamba naelekea wapi. Akaniahidi kunitafuta na kusema kwamba anaamini kupitia mimi anaweza kulipa yaliyotokea. Huyu lengo lake kubwa likawa kulipa kisasi kwa hayawani yule, lakini pia kumuondoa hata muasisi wa mpango huo mbaya. Sijui alijuaje kwamba niko Marekani, sijui, lakini siku fulani nilipokuwa mjini nachukua mahitaji ya hapa na pale, nikaona mtu anakuja na kunipa mkono. Nilipomtazama vizuri nikagundua kwamba alikuwa ni yeye. Tulisalimiana kwa muda mfupi sana, tukatafuta mahali pa kukaa. Akasema kwamba amejitoa sana kuhakikisha anapata nafasi ya kulipa yote. Amediriki kuutoa mwili wake uchezewe kama mpira wa kona, lakini ndani yake afanikishe kitu. Akasema zaidi ya kwamba hatomsahau mtu mmoja kwenye maisha yake. Mtu huyo alikuwa ni Razaki ambaye kwa sasa yuko Kenya na kwa kazi maalum, lakini akiwa ni mtu alijivisha vazi la dini ya Kiislamu. Huyu mtu amemdhalilisha sana, amemchezea sana mwili wake, lakini alifanya yote hayo akiwa hana jinsi. Alitaka hasa lengo lake litimie. Alikuwa ni kama chombo cha ngono kwa bwana huyo na alimfanya atakavyo nyumbani kwake. Alimtumikia bwana huyo kingono kwa muda wa mwaka mzima. Ndani ya nyumba hiyo alikuwa akiishi kama mtumwa wa ngono. Ndipo alipokuja kugundua CD mbili, na alipozitazama akaona zinaweza kuwa na msaada mkubwa sana baadaye. Akachukua nakala ya mikanda hiyo na kuiacha ile halisi pale pale alipoikuta, kisha akatoweka na kurudi kule mafichoni tena ambako hapakuwa na mtu aliyekuwa akipafahamu. Anasema ya kwamba kuwa hata kufa hadi siku anashuhudia mbaya wake anakufa kifo kibaya sana. Baada ya majibu hayo marefu, Idi alishusha pumzi zito sana, kisha kimya kikachukua nafasi. Kisha baada ya kama dakika 3 au 2 hivi, Rota akaitoa ile flash kwenye kijimfuko fulani na kuipachika kwenye kompyuta moja ya hapo sebuleni, kisha akabonyeza kitufe fulani hivi. Flash ile ikamtaka kuingiza neno siri, akaingiza 2 zikagoma. Ikampa onyo kwamba akikosea kwa mara ya 3 basi jalada hilo linafungiwa kabisa. Alihema Rota, akarudisha mgongo wake kitini na kutafakari kwa muda. Akakumbuka kitu kimoja, hicho akawa hajakiandika mahali hapo. Akainamia tena ile kompyuta na kuandika neno 3 angle. Jalada lile likafunguka bila kupenda. Cha kwanza kilikuwa ni majina matatu. Wakaanza kupitia kila kitu kwa umakini mkubwa sana. Aisee, kulikuwa kuna mambo makubwa mno ya kutisha sana, lakini cha ajabu ni kwamba wakuu wa huo mpango hawakuhusishwa, au niseme tu kwamba hawakuorodheshwa kwenye huo mpango zaidi ya majina yao. Siri zote zikawa wazi kwao. Kuna mengi wakayagundua na walitakiwa kuyatekeleza. Kazi ilikuwa ni kubwa sana na walitakiwa kukaza moyo ili na kuweza kuifutilia mbali hali hiyo. Baada ya kumaliza kupewa kile walichokihitaji, vijana wale wakanyanyuka na kutoka mule ndani wakielekea kwenye nyumba yao ilipo. Kichwa cha Idlan kilikuwa kizito sana kutokana na kubeba mambo mengi kweli kweli. Miili 6 ilikuwa ikitolewa mahali ilipokuwa imehifadhiwa na kuingizwa kwenye chumba maalum cha upasuaji baada ya kufikishwa ndani humo. Ililazwa kwenye kitanda kila mmoja, kisha waletaji wa miili ile wakatoka nje na kuiacha mule ndani. Muda mfupi mbele, madaktari watatu wakaingia ndani kile chumba wakiongozana na mmiliki wa jengo lile, bwana yule wa Kibrazil. Wakaitazama ile miili, kisha wale madaktari wakamtazama Bebeto usoni. Takley anataka mzigo siku ya kesho kutwa kama ambavyo niliwapa taarifa. Sasa hiyo miili nataka ifanywe upasuaji na kutolewa kila kitu cha ndani na kuwekwa mizigo ya madawa, aliongea Bebeto. Kisha akatoka mule ndani akaacha kazi ile ikiwa inafanyika. Miili ile iliandaliwa kwa umakini mkubwa, kisha ikapasuliwa na kuanza kutolewa kila kitu cha ndani yake. Mwili ulibaki mtupu. Yule aliyefanywa hivyo kisha akawekwa dawa maalum ambayo ilizuia kuharibika kwa miili hiyo kwa muda wa siku kadhaa. Miili hiyo ilikuwa iko tayari kwa ajili ya kupakiwa mizigo ya madawa na kusafirishwa. Muda mfupi mbele, Bebeto aliletewa taarifa kuwa vijana wa Takley wawili wapo hapo kwa ajili ya kuondoka na huo mzigo.
Bebeto akawaamrisha madaktari wafanye kazi yao baada ya mizigo kupakiwa kwenye miili ile. Waliambiwa wafanye haraka kwani huo ndio uliokuwa muda subirifu kwao. Kazi ya kuishona miili ile ambayo kwa kawaida hushonwa mara moja tu na hairudiwi tena ilianza hadi ilipokamilika. Kukatakiwa kutoka vijana wawili ambao walitakiwa wawe wasindikizaji wa miili hiyo, huku wale waliokuja wakiwa kama wapokezi wa upande wa pili. Fei na kijana mmoja, hao ndio wakawa wasindikizaji na walipewa kitengo hicho. Bebeto alifanya hivyo kutokana na kumwamini sana nduguye. Miili ile iliandaliwa kama wagonjwa walio katika hali mbaya sana ambao walikuwa wakisafirishwa kwenda kwenye hospitali nyingine kubwa huko nchini Ufaransa. Kila kilichotakiwa kisheria na taratibu zote kilifanyika kikakamilika, na hata hospitali waliotoka watakayofikia pia zilikuwa zinatambulika. Kazi ya kuitoa miili hiyo ambayo iliwekewa vifaa kama mashine za kuwasaidia kupumua ili kutokugundulika ikafanyika na safari hiyo kuanza. Kwake ni mafanikio makubwa sana hadi kufikia kuwa hapo kibiashara. Japo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hakuwahi kufikiria kufanya biashara kubwa na yeye kumuingizia kiasi kikubwa cha pesa kama hicho. Bebeto alijiona muda sio mrefu ujao anaweza kuwa tajiri mkubwa miongoni mwa matajiri wakubwa kwenye chati za juu duniani. Muda wote alikuwa kwenye ofisi yake kuu ambayo ni jengo la siri, mbali na kampuni yake ilipo, na huko alikuwa ana mambo mengine ya siri pia anayefanya. Akiwa ametulia tuli akifanya tathmini ya biashara zake Bwana Bebeto, wakati yeye akiwa anafanya hayo muda huo wa jioni. Muda huo huo ndege iliyokuwa imebeba wagonjwa feki ilikuwa angani kuelekea nchini Ufaransa, huku ndani kukiwa kuna madaktari wawili na wauguzi feki wawili. Madaktari wakiwa na vijana kutoka kwa Bebeto na wauguzi feki wakitoka kwa Takley. Kikao kikubwa sana kilichowakutanisha wajumbe wengi ambao kwa muda huo kilikuwa kimetimiza muda wa siku 3 na mpango au ufumbuzi wa moja kwa moja ulikuwa bado hujapatikana. Kikao hicho cha siri ambacho kiliwakutanisha viongozi wote watano pamoja na wajumbe 6 wa juu wakijadili jinsi ya kuweza kupambana na watu walioiba siri zao za mipango kabambe ya baadaye. Rabani akiwa kama mkuu wa kikao hicho alikosa kabisa namna, kwani hadi hapo hapakuwa na jibu wala njia nzuri ambayo wao wangeweza kuitumia. Ni wazi kabisa ya kwamba walishikwa pabaya. Malumbano makubwa yalizuka, hoja zikatolewa, njia za kupita au kufanyia maamuzi pia zikawekwa bayana, lakini mpango bado haukuleta hitimisho. Kwanza atafutwe Rota Babu, kisha akipatikana sisi ndo tutajua tufanye nini kupitia yeye. Hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Alitoa wazo Kamilo. Wazo hilo kila mmoja aliliunga mkono, lakini jambo ama kikwazo kikaje, ni wapi pa kumpatia huyo Rotarian Babu. Mjadala mpya kabisa ukaanzishwa. Watu wakachambua jinsi ya kumtia mikononi Rota Babu. Hapakuwa na maamuzi ya haraka kutokana na kila njia iliyokuwa ikitolewa kuwa ni ngumu kuweza kumkamata mzee huyo, ambao wao walijua tu huyo ndiye mpinzani pekee aliyebaki baada ya Simon kuuawa. Hakuna njia nyingine ya kupita zaidi ya kutuma vijana makini na wazoefu ambao wataanzia pale Munich, uwanja wa ndege, kuwafuatilia wale vijana, maana pale ndipo walipopotelea. Kuanzia pale ndio tutajua walipotelea vipi na walielekea wapi na tutumie njia gani kuwatia mikononi. Wazo hili alilitoa mjumbe mmoja, likawa na tija kidogo. Watu wakajadiliana hili. Dampamo akasema ya kwamba hilo ni la msingi kabisa, na watumwe vijana makini ambao wakigundua kitu basi ni kufanya mauaji na si vinginevyo. Kikao hicho sasa kikawa kimemalizika mjadala mmoja. Kaja mjadala mwingine wa kuhusiana na kuimarisha biashara ili kujiimarisha zaidi kiuchumi kama wakuu wao walivyoagiza. Hili kila mmoja alikuwa na hoja nalo, na utatuzi wa hoja nyingine kama zingejitokeza, kwani kila mmoja alikuwa na uhakika kwa kitengo chake alichopewa. Kikao kile kilichochukua muda mrefu sana kikafikia tamati. Watu wale angalau wakapata nafasi kidogo ya kuweza kupumua. Mabadilishano yalifanyika vizuri sana kutokea mbali kidogo na uwanja wa ndege wa huko Paris. Gari maalum iliyokuwa imebeba ile miili ilichukuliwa na vijana wa Young Boss. Kisha wale vijana wakatakiwa kuishia pale na wasielekee mahali popote, labda kama watatafuta hoteli kwa ajili ya mapumziko yao. Lakini kuhusiana na biashara hiyo iliishia hapo.
Miili ile ikafikishwa kwenye himaya ya Young Boss, ikapelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Mara baada ya kuifanyia uchunguzi wa kina sana, ndipo miili hiyo ikafikishwa huko. Work done. Wakawa tayari wale madaktari wako kwenye chumba hicho tayari kisha kuifanya kazi yao vile wanavyotakiwa kuifanya. Miili yote sita ikafanyiwa upasuaji kwa mara ya pili ili kuweza kuitoa ile mizigo kwa usalama. Ilikuwa ni kazi kubwa iliyohitaji uangalifu mkubwa sana, kwani hakukutakiwa kuharibike hata pakti moja. Imepakiwa kitaalam sana, hivyo naona ugumu wa kuweza kukata nyuzi hizi, kwani naweza kuharibu mzigo. Alionyesha wasiwasi wake Walk, ambaye ni dokta huyu, baada ya kuona mzigo ukiwa umejaa sana kwenye baadhi ya miili ile aliyopata kuitazama. Inabidi uwe makini zaidi na ujiongeze, kwani hii ni miongoni mwa taaluma yako, alijibu daktari aliyefahamika kwa jina la Don. Basi Daktari Work akamtazama pacha wake kwa muda na kuendelea na kazi yake kwa uangalifu wa hali ya juu. Lisali moja mbele, kila mwili ukawa umefanyiwa upasuaji tayari na kutolewa mzigo uliopo ndani yake. Madawa yaliyokuwa yamepuliziwa humo ili kuhifadhi hii mizigo ni makali sana, kiasi kwamba imeathiri ngozi ya milio. Itakuwa inafanya kazi kwa mara moja kisha kuiteketeza. Sauti ya Young Boss aliongea mahali hapo. Alikuwa mwenye tabasamu kubwa sana baada ya kujiona alivyorudi kwenye biashara zake kwa kasi kubwa kiasi hicho. Sasa akawa anafanya mawasiliano na lile kundi lililomjia hapo kwake siku ya nyuma, sambamba na makundi mengine kwa ajili ya kufanya nao biashara. Mizigo ile baada ya kuikagua na kujiridhisha ubora wake, ilihifadhiwa mahali salama kwa lengo la kusubiri usambazaji. Usiku wa kama saa 5 hivi, anaonekana mrembo mmoja akiwa anapiga hatua za taratibu kuelekea lifti moja ndani ya hoteli ambayo walifikia vijana wale waliohusika kuleta mizigo ya madawa. Aliruhusu ile lifti impeleke kwenye gorofa husika. Akiwa ndani ya ile lifti, ule mrembo anapokea simu, na simu hiyo ilimwambia kwamba asitishe mauaji hayo, kwani ndani ya vijana hao yupo mdogo wa Bebeto, hivyo aweza kuwa hatari. Binti huyo akakereka sana baada ya simu hiyo. Lifti ile ilishamfikisha mahali husika, hivyo alitakiwa kutoka, lakini hakutoka, na badala yake akaamrisha iende juu zaidi, huku akapanda juu kabisa jengo lile na kuitazama Paris kwa mapana yake. Alikaa huko kwa muda autakao yeye. Alikuwa ni Tamia huyu, binti anayepokea oda ya kuua tu kutoka kwa Young Boss na si kitu kingine, na ndani ya hoteli hiyo alifika kwa lengo la kuwaua wale vijana wa Bebeto ambao wameleta mizigo ya madawa. Akili Takley muda wote iliwaza kujificha tu, na aliamini hakuna mtu mwema kwake hata kidogo. Hivyo kila aliingia nchini humo kwa ajili yake, basi yeye aliwaza kumuondoa duniani tu na si vinginevyo. Aliona kumwacha mtu wa design hiyo ni sawa na kukubali kuchunguzwa na kitu kuchunguzwa yeye alikuwa hakipendi asilani, na ndio maana hata wale vijana wake wa kule Hamburg aliwaangamiza kwa ajili hiyo. Aliamini kama wangebaki hai ni wazi wangeweza kubanwa na kutoa wakijuacho wao, akawawahi. Naam, majira ya saa 12:21 asubuhi, vijana waliokuwa katika mavazi maalum ya kiusalama walikuwa tayari wapo kwenye uwanja wa ndege wa Munich wakianza kazi yao hapo baada ya kupokea kazi hiyo kutoka kwa viongozi wao. Hili lilikuwa ni kundi kubwa sana ambalo limejipanga kwa kila hali. Ukiwatazama vijana hao ni lazima ungedhani ni vijana kutokea kwenye kikosi cha jeshi fulani la kiuchunguzi kwa jinsi walivyovaa na utambulisho wao. Kwa mtindo ule ulipelekea wao kutokutiliwa shaka kwa haraka, na waliifanya kazi ile kwa haraka kubwa sana ili kuzuia watu kuweza kushtukia. Ilikuwa ni tarehe 6, siku ya Alhamisi. Hebu rudisha matukio yaliyofanyika siku hiyo, aliongea kijana mmoja miongoni mwa vijana waliofika mahali hapo. Kazi hiyo ikafanyika kwa muda mfupi sana. Mikanda yote siku hiyo ikatazamwa kwa uangalifu mkubwa sana, ndipo akagundua ya kwamba kuna watu wawili hawakuwaelewa mwenendo wao. Walipokuwa wakitoka ndegeni walikuwa wamevaa mavazi ya rangi nyingine, lakini baada ya kila mmoja kutoka msalani wakawa na mavazi na sura nyingine. Walikuwa makini sana na hatua za watu hao.
Wakachanganyikiwa kwa furaha ya kuweza kugundua hilo. Hao watu walivaa sura bandia ndani ya tukio zima, na hapa walikuwa wakibadili muonekano pia ili kuzuga. Aliongea kijana mwingine. Hawakubaki hapo. Baada ya kupata walichokitaka, wakaelekea kwenye sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kupata majina mapya walioyatumia watu hao. Dada, tazama kifaa chako hapo. Utaona picha kutoka kwenye chumba cha kuongezea kamera CCTV. Na taka uniambie watu hao ni kina nani kwa majina yao na wameelekea wapi baada ya kutoka hapa. Alitoa maelekezo kijana mmoja na kuuliza yule dada. Alipogeukia kompyuta yake akakuta hizo picha zikiwa zimetumwa tayari. Ni wasafiri wa... Akataka kuuliza, lakini alisita baada ya kuingiza zile picha kwenye system ya utafutaji. Okay, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi huu. Huyu mwanaume alifahamika kwa jina jingine ambalo utalikuta kwenye karatasi nitakayokupa, na huyu mwanamke aliandikisha kwa jina jingine pia. Yote yapo huko, na walikuwa si raia wa Botswana bali ni raia wa Uingereza, na hata pasipoti zao zilikuwa zimebeba majina hayo sambamba na picha zao hizo. Wameelekea nchini Marekani kwenye jimbo la New York. Alimaliza kutoa maelezo hayo yule dada, kisha akawatazama kwa muda kabla ya kuinamia kompyuta ile iliyokuwa ikifanya kazi hapo awali. Asante sana dada kwa ushirikiano wako, alijibu huyo kijana, kisha akaondoka na kuwafuata wenzake aliowaacha kwenda kuwapa hizo ripoti kamili. Tunatakiwa kuwapo huko kesho mapema kabisa, alijibu mmoja. Baada ya hapo gari ikangurumishwa na kutolewa eneo hilo. Majira ya saa 7:35 za mchana, gari moja nyeusi ilikuwa inatokea ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa ndani ya New York City. Gari hiyo ilikuwa katika mwendo wa wastani sana, lakini kila hatua iliyokuwa ikisogea gari hiyo ndivyo ilivyokuwa ikiongeza kasi maradufu. Baada ya dakika kama 25 ilikuwa katikati ya mji huku ikiwa kwenye kasi kubwa zaidi. Gari hiyo ndani ilibeba watu watatu tu ambao walikuwa ndani ya suti nadhifu nyeusi pia. Hawakuiruhusu midomo yao kuongea lolote. Walibeba ukimya wa hali ya juu sana. Vijana hao walikuja ndani ya jiji hilo wakiwa na lengo moja kubwa, nalo ni kumtafuta Rotarian Babu ambaye waliamini kwa 100% huyo ndiye msukaji wa mpango huo mzima. Walifika kwenye hoteli moja kubwa kiasi iliyo kando kidogo ya jiji hilo. Wakapanga kuweka makazi yao kwa muda hapo ili kuweza kujua ni wapi hasa windo lao lilipo. Walikuwa ni vijana makini na hatari ambao mara nyingi hutumwa kwenye kazi muhimu kama hizo, na vijana hao hutoka kwenye kundi linalomilikiwa na Rabani linalokwenda kwa jina la Fighters Crew. Kundi hilo ndilo pekee linalotumia mtindo wa pyramids hata wakati wa kushambulia. Mipango ilisukwa kimya kimya sana na ilikuwa ikifanyika kwa uangalizi mkubwa sana. Ilikuwa ni nafasi yao ya pekee sana ambayo waliamini hakutakuwa na nyingine yenye kufanana na hiyo. Walijipa muda na maswali ya kuyajibu, kisha majibu yatakapopatikana kuwe na mjadala utakaotoa maamuzi yenye tija. Wapi walitakiwa kuanza au nini walitakiwa kufanya kabla ya kingine? Vichwa viliwauma, waliumiza vichwa kweli kweli na hawakutaka kurudi nyuma hata kidogo. Pia hawakutaka eti kusubiri waanze wao. La, kila njia ilikuwa wazi na walishapata kisa na sababu za msingi za kuweza kuleta timbwili timbwili la kushtukiza na kusababisha balaa kubwa kwa wabaya wao. Hatujui wako wapi wote, na sidhani kama wako mahala pamoja. Huoni kama hii itakuwa ni ngumu kwetu kuweza kuanza? Aliuliza swali Samita akiwa na mashaka makubwa sana kuhusiana na kipi kinafaa na kipi kiwe cha kwanza. Hilo nalifahamu Samita, lakini kikubwa ni kuhakikisha ni wapi tunapiga na tunaacha nini kwa wapigwaji, aliongea Idi. Unamaanisha nini Idi? Namaanisha kuwa ni lazima tunapopita basi tuache maumivu nyuma. Hiyo itakuwa nzuri sana, sivyo? Lazima watajitokeza wengi kwenye hili ili kuweza kupambana na mambo yakiwawia ugumu zaidi, watatoka hadi waasisi, alijibu Idi Alan.
Wakatulia kwenye hicho walichokigundua na kupanga mikakati ya kazi, lakini kabla ya kazi walipanga kumfikishia Rota hicho alichotaka kukifanyia kazi ili baadaye kiwe kitu fulani chenye manufaa. Macho makali kabisa hayakuacha kufanya uchunguzi, tena uchunguzi makini mkubwa mno, ili kuhakikisha kile kinachochunguzwa hakileti madhara hata kidogo. Fei na kijana mmoja ambao bado walikuwa wameweka makazi ndani ya jiji la Paris hawakuwa wakijua kama wapo kwenye alama mbaya sana ya kifo kutoka kwa Young Boss, na walikuwa wakisubiri wafanye ujinga mdogo sana ambao madhara yake yangekuwa makubwa kwao. Hakuna mtu asiyependa ujinga na kuchunguzwa kama Takley. Nafikiri kesho wanaondoka ndani ya jiji hili, Young Boss. Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Bob alileta majibu kwa kijana huyo. Walikuwa wanafanya nini ndani ya mji wangu? Alihoji Takley. Yule mdogo wake Bebeto ni kiwembe sana, na hakuna kubwa kilichomweka hapa zaidi ya ukora mkuu. Waliamua kufanya kambi hapa kwa ajili ya kufanya starehe na warembo wa mji huu kwa muda wa siku mbili. Sasa naona wamepanga mikakati ya kuondoka siku ya kesho. Acha waende, hawana madhara kwetu, alijibu Takley, kisha akaongozana na huyo kijana hadi kwenye chumba cha upasuaji ambapo alikuta miili iliyokwisha kufanywa upasuaji ipo bado ikisubiri amri yake. Akawauliza madaktari wale, madaktari pacha, kama miili hiyo inaweza kusafirisha kwa mara ya pili mizigo. Wale madaktari ambao ni mapacha wamejiita Workdone wakajibu kwamba haitawezekana, kwani inaweza kuleta shida wakati wa usafirishaji. Kijana huyo akatoa maelekezo kwamba miili hiyo itupwe baharini na isionekane, huku mizigo ile ikipelekwa kwenye store maalum ya kuhifadhia dawa na mingine ikiingia sokoni kwa haraka kubwa. Aliporidhishwa na utendaji kazi wa hapo, alitoka na kwenda kukutana na Tamia kwa maongezi maalum. Hayakuwa maongezi mengi sana, yalikuwa ni mafupi mno lakini mazito kupita kiasi. Kuna oda imeingia, alianza hivyo Takley, kisha akatulia kama si yeye wakati watu hao wakipeana oda hiyo ya kazi. Kwa upande wa huko New York tunamuona Rotarian Babu akiwa anatoka na gari yake maeneo ya sokoni kuchukua vyakula kwa ajili ya mifugo yake pamoja na vitu vingine. Alipakia mizigo yake garini akiwa taratibu bila shaka aina yoyote ile. Alipomaliza kupakia akatazama kama kila alichokikusudia kukichukua kipo. Alipohakikisha hivyo, safari ya kurudi nyumbani kwake ikauma. Mwendo wake wa taratibu ulimpa hamasa mwendeshaji na kuiona barabara kama ni yake. Nyuma yake kukachomoka gari nyingine ya kufanana na ile ambayo mzee huyo alikuwa akiitumia. Gari hii iliyochomoka haikuwa na haraka sana na iliweza kumruhusu gari nyingine kama tatu ama nne kuweza kumpita. Mwendo haukuwa wa kasi sana. Waliomo garini hawakuonyesha dalili ya kuongeza mwendo huo, bali kulionekana kitu miongoni mwa wale vijana watatu. Ufuatiliaji wa aina yake ndio kijana mmoja alikuwa amekamata kamera makini na yenye nguvu ambayo ilikuwa ikifuatilia ile gari ambayo mbebaji wa kamera hiyo akitoa maelekezo kwa mwendeshaji. Gari ya Rota iliingia kwenye himaya yake na kisha mzee huyo kutoka garini akiacha gari hiyo ikinguruma injini yake. Akashusha mizigo na kuipeleka mahala husika, alafu akachukua chakula kile kiasi kidogo na kwenda kuwapa kuku wake kadhaa ambao alikuwa akiwafuga hapo nyumbani kwake. Ilikuwa ni nyumba iliyo pembeni ya mji sana, hivyo kutoa ugumu kwa watu ambao wangekuwa na lengo la kumchunguza ama kumtafuta. Siku hii ilikuwa ni siku ya kipekee na ni siku ya ushahidi sana kwa vijana ambao walifanikiwa kujua makazi ya Rota, na punde hawakufanya makosa. Uwepo wao wa siri ndani ya jiji hilo la New York ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwao. Nyendo za uchunguzi wao kwa kila hali na kufanikiwa kutega zile sehemu muhimu kama kwenye masoko halikadhalika uliwapa nafuu watu hao. Raban aliyajua maisha ya adui yake, alijua jinsi mtu huyo anavyoishi. Hakupata shida kuwapanga vijana wake na namna ya utegaji ili kuweza kumteka au kumpata mtu huyo. Hii ilikuwa ni aina kubwa ya maisha tangu wakati wako Berlin akiwa pamoja na Simon. Walipenda sana kujificha watu hao. Watu hao hawakupenda kuishi katikati ya mji, maisha yao yote ilikuwa ni pembezoni mwa miji. Hivyo alipata habari ya kwamba maadui walioiba kile kifaa wamekimbilia New York. Akajua fika mtu huyo atampata vipi na kwenda kumtega vipi.
Maelekezo kabambe akawapa vijana wake wa kazi, na kazi hiyo ikafanyika kwa weledi mkubwa, na hayo ikiwa ni kama mafanikio ya kazi hiyo. Wakati Rota akiwa anaipa mifugo yake chakula kisha apate kujipumzisha, vijana watatu walikuwa wanafanya kitu kibaya mno kwa walinzi wake wachache walioko nje. Ilikuwa ni bila kelele na ilikuwa ni mauaji ya kutisha sana. Kimya kilikuwa kikubwa, lakini mauaji yalifanyika ndani ya kimya hicho kwa ukimya huo huo. Ulikuwa ni mpishano mkubwa na wa aina yake, ni kama mwendo wa gegereka ama mswele kwa umaarufu wa watu wa pwani. Kila hatua ilikuwa na madhara makubwa yaliachwa. Vijana sita waliowekwa kumlinda Rotarian wakakatika. Hofu ikawa kwa mmoja ambaye mara nyingi huwa karibu na kumpa mzee huyo utahadhari. Huyu alikuwa ni MX. Alipoona wenzake wakiwa wanashuka chini wakiwa hawana uhai, akajua hali si nzuri na alitakiwa kupeleka taarifa kwa Rota kabla ya kuamua kupambana. Alifanikiwa kufika kwa Rotarian Babu, lakini hakufanikiwa kutoa taarifa ya mdomo juu ya kile kilichotokea, bali alifanikiwa kutoa taarifa kwa vitendo. Mwili wake uliokuwa tayari kusema jambo ulidondoka chini ukiwa unavuja damu kutokea shingoni. Rota alipogeuka kutazama akakuta mwili wa kijana wake ukiwa hauna uhai chini. Akajua hiyo ilikuwa ni taarifa mbaya na alitakiwa kuifanyia kazi. Kabla kufanya maamuzi, akaona vijana watatu wakiwa wanakuja huku wakiwa wameichora pembe tatu kwa ukaji wao. Raban, akaita moyoni Rota, kisha karuka kwa mruko wa aina yake na kupotea eneo lile. Hali ikawa tete mahala pale. Vijana wale hawakujua Rota amepotelea wapi, na hiyo ilikuwa ni hatari kubwa, kwani kabla hawajaondoka huko watokako walipewa onyo kwamba huyo anayekwenda kupambana naye hakuwa mtu wa mzaa. Wakiwa wanashangaa wale vijana, Rota alitokea katikati ya mabanda ya kuku akiwa hewani na kuja kutoa zawadi ya mateke mazito kwa kila kijana aliyopo pale na kufanikiwa kuwatupa mbali. Vijana wale walijinyanyua, kujinyosha, kisha wakatawanyika kwa kasi kubwa, huku wakiwa hawaiharibu ile staili yao ya pembe tatu. Rota akawa anawatazama kwa wanavyomzunguka kama nzi kwenye kinyesi. Walikuja kwa kupokezana na ilikuwa ni mapokezano ya kuchanganya sana, kwani kabla ya mmoja hajafika alipo adui, huyu wa pili alitoka alipo na kuja kumshambulia, kisha watatu hivyo hivyo. Rota akawa amecheza na akili zao, akacheza mchezo wa kuchezesha miguu pekee bila kuutikisa mwili ama kuupinda. Miguu ile ikawa inatembea kwa kuiburuza chini huku ikiwa inazunguka kwa mtindo pekee sana. Ngumi tamu za maana zikaleta majibu mazuri kwa Rota baada ya vijana wale kurudi kwenye nafasi zao wakiwa wameshika vifua vyao upande wa kushoto kuonyesha ya kwamba huko ndipo pigo lile lilipoleta madhara. Wakagugumia chini. Rota akaja kama upepo wa kisurisuri kwa kasi kubwa, kisha alipokaribia akazunguka huku akijirusha juu na kuchanua miguu yake. Yalikuwa ni mateke swafi sana, lakini vijana hao walifanikiwa kuyaona na kuyazuia yasiwapelekee madhara. Kisha kwa pamoja wakampiga pigo moja matata sana Rotarian Babu, ambalo lilimlumbisha Rota na kumrudisha nyuma. Vijana wale wakaja kwa kupishana, huyu akija huyu anarudi. Kipigo kikali kikamshukia Rotarian, lakini hakuthubutu kushuka chini. Wapi ilipo pyramid system? Aliuliza mmoja akidhani Rota ni wa kusema kizembe. Akawaambia, mniue mnipasue tumbo langu, lakini siwezi kusema. Alijibu kwa kujikaza Rotarian, huku damu zikiwa zinamtoka kinywani mwake kutokana na vijana wale kujua jinsi ya kupiga kwa akili. Rota alisimama kiume tu, lakini hakuwa hata na uwezo wa kupiga hatua moja mbele. Vijana wale wakatazamana kwa mshangao wa jibu alilotoa mzee huyo, kisha wakapeana ishara ya kumaliza kwa mwendo wa mbayuwayu awapo engani. Vijana wale wakawa wanakuja kwa kupishana, lakini kwa kasi mno. Wakati wanakuja vile, Rota alishajua nini afanye kwa mara ya mwisho, kwani akili ilishampa taarifa ya kwamba hapo hawezi kuokoka tena hata afanye nini. Akamkazia jicho kijana mmoja na hakutaka kumpoteza kwenye 18 zake. Walipishana na kuzunguka, lakini jicho la Rotarian lilikuwa kwa mtu mmoja tu, naye huyu alipanga kufa naye. Kijana huyo ambaye alipata kuwa kwenye jicho makini, jicho la kukubali kufa, alikuja kusimama kwa mbele akiwa na lengo la kupiga ngumi ya chini kidogo ya kifua, huku wengine wakigawana kwa kusimama bavuni mwa mzee huyo ili kupiga ngumi za mbavu, na pigo hilo lilikuwa likitua kwa nguvu moja. Rota alikuwa amebana pumzi kwa nguvu nyingi, akaja kuziachia huku akichomoa ngumi kali na nzito iliyotua kwenye upande wa moyo wa kijana wa mbele, lakini yeye alivunjwa mbavu na pande zote kwa muda huo huo. Mbavu karibia tatu za kila upande zilivunjika vipande vipande viwili kila mmoja, lakini pia pafu la upande mmoja lilipata madhara makubwa baada ya ngumi yenye ujazo mkubwa kutua sawia kwenye ubavu wa kushoto. Hii ikapelekea mzee huyo kushindwa kuvuta hewa kwa ghafla na moyo kusimamisha mapigo yake. Lakini kwa upande huo huo, kijana aliyepigwa ngumi ya kifua na Rota alijikuta akitapika damu na nyingine kutokea puani na masikioni. Moyo wake ulipasuka sambamba na mshipa mkubwa unaosambaza damu sehemu mbalimbali za mwili. Lilikuwa ni pigo baya sana na madhara yake yalikuwa hayana tabia. Kijana huyo akapoteza maisha pamoja na Rotarian Babu. Mpekue kila mahali, tumwache akiwa hana ushahidi wa aina yote, tuondoke naye, alitoa maelekezo mmoja kati ya wale wawili waliosalia. Tumechelewa, kunaonekana kuna gari imeingia punde hapo, aliongea kijana mwingine. Run, run, kimbia. Ilibidi wajipe amri ya kukimbia, maana baada ya kusikia sauti ya mgurumo wa gari hatimaye wakasikia sauti ya lango likiwa linafunguliwa kwa kasi. Wakatoka mbio kwa kuparamia uzio na kuchimbia upande wa pili. Hofu ilitanda mioyoni mwao. Kitendo cha kukuta miili ya walinzi waliokuwa wakimlinda mzee wao kiliwapa uoga mkubwa sana na hofu ya kuzidi. Hawakuzima hata gari, wakakurupuka na kuingia ndani. Wakati wao wanaingia ndipo jamaa wale waliosalia walipochukua jukumu la kukimbia wakiwa wamechelewa kumpekua mwenzao. Father is dead, Samita. No, my love. Baba hawezi kufa. Atakuwa amejeruhiwa tu. Tazama. Na inaonyesha palikuwa na mapambano makali sana kabla hapa. Na. Alishindwa kumalizia kauli yake Idi baada ya kusikia sauti ya gari iliyokuwa ikiondolewa kwa kasi kubwa. Akataka kutoka ili kuifuatilia, lakini mkono Samita ukamzuia. Machozi yalikuwa mengi usoni mwake. Huyu atatuongoza na kutujuza wenzake walipo. Usisumbuke nao, aliongea Samita huku akipambana na maumivu makali sana na kwikwi za kilio. Baba yake ambaye ni mzazi pekee aliyebakia leo anashuhudia kifo chake. Ina maana atakuwa yatima asiye na baba wala mama. Atakuwa haupati tena upendo wa baba kama alivyozoea. Kilio kikali cha bila sauti kikamtoka. Idi Alana akaja kumshika kwa nyuma mabegani na kumpiga piga akimtaka awe mvumilivu. Baba alikitambua kifo chake. Alikitambua kifo chake kiko karibu, na ndio maana akataka tujue mengi kwa wakati mfupi ili tuweze kupata wepesi wa kufika kwenye ngome ya maadui na kuisambaratisha. Nyamaza, usilie mpenzi. Kuwa na moyo kishujaa na ujikaze kama mwanamke aliyepewa moyo mgumu wenye kukabiliana na shida, uchungu na mateso. Tunatakiwa tukapange mazishi ya baba na si kumlilia angali hapa chini. Yalikuwa ni maneno ya kumtia nguvu mtu yeyote mwenye kukumbwa na balaa ama matatizo ya namna hiyo. Kulikuwa hakuna jinsi ya kuweza kuyarudisha duniani maisha ya Rotarian Babu na warudi kuja kuishi tena duniani. Yake yalishapita na itabaki historia. Safari za kwenda huku na huko kutekeleza kile atumwacho na mkuu wake ilikuwa ni jadi sasa kwake, na alishaizoea hali hiyo maishani mwake. Leo yuko nchi hii akifanya mauaji ya mtu huyu, kesho taifa lile akitekeleza kifo cha mtu yule. Sasa Tamia alikuwa mbele ya kiongozi wake ambaye alijinasibu undugu baina yao, ambao haukuwa udugu ule tuujuao mimi na wewe, udugu wa kukaa pamoja na kufurahi, udugu wa kupeana ushauri na kufanya hili na kuacha lile. Huu haukuwa udugu wa manufaa ya pande zote mbili, bali ulikuwa ni udugu wa manufaa makubwa ya upande mmoja, huko upande wa pili ukiambulia manufaa ya kawaida sana. Udugu huu ulikuwa ni udugu wa amri na matekelezo basi. Mkuu akisema fanya, basi wewe mdogo huna budi wala namna ya kusema sifanyi, na badala yake unabeba udagaa mbele ya papa. Amri ilikuwa moja na hapakuwa na ukaribu wa kukaa pamoja na kuzungumza, lakini waliitana kaka na dada. Siku hii ilikuwa ni siku nyingine ya kupokea oda ya kufanya mauaji ya mtu mmoja huko Brazil. Mtu huyu alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana ambaye siku za usoni alitabiriwa kushika dola.
Ujuavyo siasa zilivyo za ajabu na mbaya, yule aliyependwa sana ndiye adui mkubwa wa pande nyingine ya kisiasa. Bwana huyu alikuwa ni mwiba mkubwa sana kwa upande mwingine, japo vurugu za kisiasa zilikuwa bado hazijauma, lakini tetesi za kwamba atasimamishwa fulani kutoka chama fulani zikawa ziko wazi. Hiki kilikuwa ni chama kipya na kichanga kabisa kwenye siasa, lakini yule aliyevuma kwa tetesi na huenda ikawa za mdomoni alikuwa ni mchanga na mgeni wa mambo hayo. Huyu bwana sifa yake kubwa ilikuwa ni kuwa karibu na watu, ucheshi, si mjivuni na mwenye uelewa mpana wa shida za watu na kuzipazia sauti. Ikiwa ni tofauti na viongozi wengine ambao shida za raia huzisoma kwenye magazeti wawapo ndani ya safari zao za gharama. Huyu hakuwa mkwasi wa kujipamba kwa kadamnasi, bali alikuwa mtu mwenye kitu na sawa na asiye na kitu mbele ya watu. Walimuita Elvando. Tetesi hizo zikaleta hofu kwa baadhi ya vyama na taratibu wakaahidi upinzani mkali sana pindi uchunguzi utakapoanza. Vigogo wanayoipenda nchi na madaraka yake sababu ya kitu, wakakaa kitako na kujadili hilo jambo kwa nani au kwa namna gani wataweza kuifunga hiyo hali ya hofu. Jibu lisilo kawia likapatikana ya kwamba ni lazima auawe kwa siri na kwa haraka kabla chochote hakijabumburuka. Kazi ikaachwa kwa wanaojua kutafuta wauaji, na bahati hiyo ya uuaji ikamwangukia Takley ambaye alikuwa anakuja kwa kasi kubwa kwenye rekodi ya kuwa na wauaji wa daraja la juu. Nadhani ripoti kamili unayo, alihoji Takley baada ya kumpa maelekezo mafupi Tamia kuhusiana na mtu huyo anayetakiwa kwenda kuuawa. Tamia akajibu kwa kichwa kwamba anayo. Basi mtu huyo anatakiwa kuwa marehemu siku ya kesho jioni. Unaondoka leo kwenda Brazil na kesho jioni unatakiwa uwe mdhuhuriaji wa aina yake kwenye kongamano la kibiashara linaloendeshwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa huko Brazil, na litafanyika kwenye fukwe ya Copacabana ndani ya ukumbi mkubwa wa hoteli hiyo iliyo karibu na ufukwe huo. Mtazame vizuri, kisha kesho awe marehemu, aliambiwa Tamia. Aliondoka hapo hadi kwenye nyumba ya pembeni ambayo alikuwa akiishi, akazama chumbani kwake. Tamia akachukua kalamu na kutoa kitabu chake kikubwa kiasi cha kumbukumbu, kisha akabandika kitu fulani kwenye ukurasa mpya na kutoa picha moja kati ya zile alizopewa akaibandika kwenye ile kurasa chini kidogo ya maandishi. Baada ya kuipaka gundi fulani akaipiga alama ya X. Alipiga alama ya X ile picha, kisha akaifunga kile kitabu na kukirudisha mahali husika. Akajiandaa na baada ya muda safari ya kwenda huko Brazil ikaanza. Siku tatu baadaye, msiba mkubwa sana wa watu wawili ulikuwa ukielekea ukingoni baada ya kuamua kuhifadhi mwili wa Rotarian Babu mahala husika. Mazishi hayo yalifanyika kwenye nyumba ya mzee huyo. Watu hawakuwa wengi sana, bali walikuwa ni kama 20 na kitu hivi. Wote walipambwa na mavazi ya msiba. Wakati mazishi ya Rota yakiwa yanaendelea, kuna mwenzake mmoja alikuwa akilia sana, na huyu alikuwa amevaa suruali ya jinsi nyeusi na fulana iliyomkaa vyema, nayo ilikuwa ya rangi hiyo hiyo, huku machoni akiwa ameziba macho yake kwa mawani ya giza. Alikuwa mrefu kwenda juu, mwenye mwili wa wastani, huku akiwa na makalio ya saizi ya kati. Viatu virefu vilivyojaa vilimfanya azidi kuwa mrefu zaidi. Kwa macho ya kawaida tu alionekana kuwa ni raia wa Ujerumani. Hali ya kuonekana kuwa ni mwenye uchungu sana ilikuwa ikimpa mashaka sana Idi Alan. Alijenga ukaribu wa macho na mtu huyo na kisha kumzoea kwa kumtazama, lakini asimjue ni nani, maana hakuwahi kumwona mahali. Hadi mazishi yale yanakamilika, Idi bado hakuwa amemtambua mwanadada huyo hata kidogo. Kitu ambacho Idi hakukijua ni kwamba yeye na Samita kuwa kwenye macho ya mwanadada huyo. Hilo hawakulijua, na hadi watu wanatawanyika na huyo mwanadada anatoweka machoni mwao pia hawakujua. Bado ilikuwa ni kitendawili. Yule alikuwa ni nani? Mbona kama aliguswa sana na huo msiba? Basi masaa yakasogea na hatimaye giza likaingia. Nyumbani kwa kina Idi kuna bishwa hodi na mgongaji akiwa ni mwanamke ambaye alipiga suruali ya kitambaa ya rangi ya ugoro iliyoambatana kuanzia kiunoni hadi ugokoni, kisha chini kutanuka, huku juu akiwa amevaa kishati cheupe kilichoyaacha matiti yake wazi kwa asilimia fulani. Alipofunguliwa mlango kwa tahadhari kubwa, akaingia ndani akimwacha mwenyeji wake akiurudisha ule mlango taratibu, huku akimtazama yeye. Alikuwa ni yule mwanadada aliyekuwa mazishini majira ya mchana siku hiyo. Idi aliyemfungulia huyo dada akawa makini zaidi kumtazama. Mwanadada huyo alijikamata shingoni sehemu fulani, akaanza kuitoa sura ya bandia aliyokuwa ameivaa. Alipotoa sura ile, binti yule akasema, ilikuwa ni lazima nihudhurie mazishi ya shemeji yangu na kuja kuwapa habari moja muhimu sana ambayo mnatakiwa kuwa nayo makini. Nadhani mmeshanifahamu eh? Aliuliza akiwa tayari ameshazungukwa na wote wawili. Sura yake tayari ilikuwa kwenye kumbukumbu za watu hao. Ilikuwa ni sura ya aliyeonekana ajuza siku anatoroka Ujerumani kupitia Gluckstand. Na huyo ndiye aliyewapeleka kwenye mkondo wa bahari wa Weden na kuwakabidhi boti ndogo aliyoitumia kutorokea. Mimi ni mama mkubwa wa Samita. Mama yako Samita alikuwa ni mdogo wangu. Hivyo nadhani historia nzima baba yenu atakuwa amekwisha wapa kuhusu mimi. Mimi ndiye niliyeamua kujitoa mhanga ili kuhakikisha tunapata kitu cha kuja kuandaa nyinyi na mapambano haya. Shemeji yangu amekufa na leo ndo nimemzika. Lakini bado wana mashaka makubwa nanyi kutokana na yule aliyebaki baada ya kuuawa na Rota. Najua mmepata kitu kwake. Sasa basi, acheni papara. Kifo cha Rota si siri tena. Wamejua mauaji na pia wamejua wanaoshirikiana na wauaji. Pelelezeni kambi ya Fighters Crew. Mkishajua hili, basi mtakuwa mmemgusa simba dume ndefu. Kila kitu kitajulikana. Akanyamaza yule bibi. Baada ya kuongea hayo, alionekana ni bado mrembo sana, na wakati ndani ya mji wa Gluckstand alionekana kikongwe kabisa. Haikuwa ni hali ya kushangaza, kwani maisha yake yote mtu huyo aliishi kwa kujificha na aliapa kuja kujitokeza baada ya kila kitu kukaa sawa. Tayari kuna kila kitu tumepata: kitambulisho cha kijana yule na pasi ya kusafiria. Pia tunazo alama muhimu, na alama hizo baada ya kuzifanyia uchunguzi wa muda mfupi tumegundua kwamba ni kijana miongoni mwa vijana wa daraja la pili kwa wanaotumia pyramid system. Hii inatosha sana kuelekea Ujerumani, alijibu Samita. Ni hatua miongoni mwa hatua ndogo mlizozipiga. Ujerumani si kwamba watakuwa upande wenu, hilo mnapaswa kulijua. Tambueni pia sasa mnakwenda kwenye shina la mti mkubwa. Hapa mnaweza kuitwa mara mia, mkasakwa na dunia nzima. Hawa wanaotumia mfumo wa pyramids ndio walinzi wa watu wa juu zaidi. Lazima mfanye upelelezi utakaowachukua hata miaka mitatu. Nini miaka mitatu? Ndio inavyotakiwa kuwa na si vinginevyo. Hii itawapeleka nyinyi kufanya uchunguzi zenu kwa upesi zaidi, kwani kwa sasa kila upande uko macho na unatazama ni wapi mtatokea. Kwa lazima mtafute mbinu kali sana za kujificha ndani ya upelelezi wenu ili msiweze kugundulika na mkaufanya huu mpango uendelevu. Hamnisaidii mimi tu, bali hapa mnaikomboa Afrika na pia duniani kwa mpango wa baadaye. Kama mlivyoona ni mkubwa mno huu mpango wao. Niwatakia upelelezi mwema. Nafahamika kwa jina la Jelin. Bye bye. Alimaliza kuongea huyo dada kisha akatoka na kuondoka zake. Ulikuwa ni mshtuko wa aina yake sana baada ya dunia kupata taarifa ya kifo cha Elevando. Brazil na mataifa jirani walizizima ghafla na wakapatwa na jambo la mshtuko wa aina yake. Ilikuwaje kwani? Alihoji mtu mmoja. Alikuwa kwenye kongamano kubwa sana la kibiashara na walikuwepo wafanyabiashara mbalimbali duniani. Alijibu mtu mmoja miongoni mwa wasioamini kama Elevando, kipenzi cha watu, wamepoteza maisha. Unadhani muuaji alikuwa wapi wakati anatekeleza mauaji hayo? Swali kutoka kwa mwanausalama mmoja lilimkuta askari polisi mmoja aliyekuwa anahusika na ulinzi eneo hilo wakati wa kongamano kuendelea. Tazama jinsi kioo kilivyopasuka. Muuaji anaonekana alikuwa baharini, kama sio juu ya boti basi juu ya meli, alijibu askari huyo. Hii kitu kimetokea baharini kweli, na muuaji alikuwa makini sana. Mkuu, hebu sogea hapa tupate kuona.
Aliongea huyo mwanausalama kisha kumuita kiongozi wake badala ya yule askari waliyemkuta pale. Akaendelea, inabidi uchunguzi wa kina ufanyike na ijulikane ni nani aliyehusika na mauaji haya. Hii si ya kuvumilika hata kidogo. Upelelezi wetu utaanzia hapa na lazima kumbukumbu zipate kuhifadhiwa ili iwe rahisi kwa atakaye kabidhiwa upelelezi huo. Wakati askari hao wakiwa wanajadili hilo, jinsi ya kufanya upelelezi, kuna makubwa yalikuwa yakipangika kutokana na wapangaji kuamua kuyapanga, lakini kuna wengine walikuwa wakijipongeza muda huo huo kwa kazi nzuri ya kuhakikisha hakuna jambo kuhusu upelelezi linalofanyika. Wapelelezi kutoka kwa wanausalama wale waliojiahidi walitaka kujua nani wahusika wa lile ili kulikomesha jambo lile na si muuaji, lakini kuna watu waliingia kazini kwa lengo la kumjua muuaji ili kulipa kile kilichofanywa na muuaji huyo. Hatari ilikuwa ni trick kubwa na ya aina yake ambayo mwanadada Tamia aliitumia. Alifika kwenye fukwe hiyo maarufu ambayo kwa siku hiyo ilikuwa na watu wengi kupindukia, lakini pia ikiwa na askari wengi waliotakiwa kuhakiki ulinzi wa eneo hilo pindi wafanyabiashara wakubwa duniani watakapoingia kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Tamia alitumia muda mwingi sana akiwa na kamera yake mkononi. Mara nyingi alionekana akiwa anatazama au kupiga picha lilipo hoteli hiyo. Alishajua ukumbi ambao utatumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kupata mahali ambapo ataweza kutekeleza kazi yake kwa urahisi bila kuonekana. Akachukua boti ndogo mfano wa Honda akaingia nayo majini. Alikwenda kwa umbali mrefu fulani, ndipo akagundua sehemu ambayo kama akikaa hapo basi ni rahisi zaidi. Muda ulipowadia alichukua zana zake ikiwamo bunduki yenye uwezo mkubwa sana ya kisasa kabisa R4, bunduki ya kudungulia hii sniper self, ambayo ilikuwa na uwezo wa kupiga kwa umbali wa zaidi mita 500 na kuleta madhara makubwa. Ilikuwa na lenzi yenye nguvu sana. Majira ya saa 11 za jioni, Tamia alikuwa ameshamweka kwenye usawa mtu husika, na muda huo akabonyeza trigger. Risasi ikatoka kwa nguvu na kasi kubwa sana, ikachapa kwenye shingo ya Elevando na kumpokonya uhai. Huyu ndiye alisababisha wahusika wa mpango huo washangilie na kujipongeza. Kwa upande mwingine, Bebeto akiwa amedhamiria kufanya upelelezi mkubwa sawa wa kifo cha muuaji ili afanye malipizi ya kifo hicho, kwani mtu aliyekufa alikuwa ndiye ndugu yake pekee aliyebaki duniani. Huyu alikuwa ni mjomba wake kutoka tumbo moja na mama yake mzazi. Ndugu wa pekee aliyewahi kumpa mapenzi ya dhati Bebeto angali bado ni barobaro, hajawa mtu wa kujitegemea. Leo hii anakufa kifo cha kupigwa risasi. Hakuwa hayawani, hakuwa jangili wala jambazi, hakuwa fisadi kwamba alifilisi nchi, na hakutenda dhuluma kwa wafisidi wenzie. Huyu alikuwa ni kama mwanga kwa kila amuonaye, mpenda watu na watu walimpenda. Alidiriki kutoa kiasi kikubwa cha pesa na kumkabidhi Bebeto pale alipotaka kuyaanza maisha yake kwa kufanya biashara, kisha kijana huyo kumbeba mdogo wake. Hiki kilikuwa ni kilio kikubwa sana Bebeto, ambaye uhuni aliokuwa akiufanya angali mdogo, hadi akaja kuwa dira kubwa kwa wasambaza madawa ya kulevya. Akaja kuwa ni miongoni mwa watu hatari kwa kujua kuficha na kufanya mambo ambayo binadamu mwenye nyama, moyo na damu iliyo na hofu ya Mungu ndani yake hawezi kufanya. Kichwa chake kilikuwa juu ya meza kikiwa kimelalia mikono yake ambayo ilikunjwa na kutengeneza egemezi maridadi. Kichwa kilichoficha macho yake chini, machozi mengi yalimtiririka kama mvua, maskini ya Mungu. Kilio chake Bebeto kisicho na sauti kilimfanya aweze kupitia maumivu makali sana, kiasi cha kumfanya ashindwe kufanya jambo la aina yoyote kwa siku hiyo.